Okay. Huyu anaitwa Zuena Mohamed. Swali lake la kwanza ameuliza Jokate ametumbuliwa kwa sababu zipi?
Kama ambavyo hamkupewa sababu za kuteuliwa kwake, sidhani kama nina sababu za kuambia kwa nini ameondolewa.
Kwa nini?
Ndio utaratibu wetu.
Lakini unajua watu wanapenda kufahamu kwamba unajua kwamba kila kitu huwa kina sababu. Na hisi ndio maana pia Zuena Mohamed ameweza kuulizia swali hilo.
Kimsingi kwa faida ya Zuena Mohamed na watazamaji wengine ni kwamba chama chetu ni chama ambacho kinaishi kwa katiba, kanuni, taratibu na miongozo. Katika hayo yote, sisi kama viongozi ambao tunaheshimu na kwenda katika misingi hiyo, hakuna sehemu ambako tumepewa utaratibu wa kutangaza sifa za kuteua mtu. Na kwa msingi huo hatuna sababu wala sehemu inayotuelekeza kutaja sifa za kumuondoa mtu. Kwa hiyo kama ambavyo hatukutangaza sababu za kumteua, ndivyo ambavyo hatutotangaza sababu za kumuondoa. Isipokuwa niseme tu kwamba kuondolewa nafasi ya kupunguzia uwezo, sifa, weledi na utayari uliokuwa nao kabla ya nafasi.
Yes. Alikuwa ni kaimu katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi, ambapo naamini nafasi hiyo ameipata mwaka jana. Hakukaa nayo muda mrefu sana. Tangu wewe umeingia kwenye uongozi, na hisi naye hajamaliza mwaka kwenye nafasi yake. Lakini ameweza kudumu nayo wakati haupo kwenye uongozi. Lakini kwenye uongozi wako tumeingia katika mambo ambayo umeweza kuyafanya haraka haraka, pia ni Jokate kuweza kuondolewa kwenye nafasi yake ile. Unaweza kulinganisha vitu hivi viwili ukaweza kutupa tofauti yake. Kwa nini wewe umeingia haraka kwenye nafasi yako halafu na yeye pia akaondolewa kwa haraka katika nafasi yake?
Wapo wengi waliondoka kama yeye.
Kama
Wengi tu. Yule ni mmoja anayepatikana juu, lakini wangapi wako chini? Huyo ni mmoja mnayemjua. Wako 100, 200 msiowajua.
Kwa hiyo tunabidi tujiulize kuhusiana na utendaji wake.
Sioni sababu ya kujiuliza. Kwa sababu ndani ya chama hiki watu wote wana haki, wana sifa sawa, wana utayari unaotakiwa wa kila aina.
Kwa nini?
Hakuna mtu ambaye ni muhimu kuliko mwingine.
Yes.
Kwa hiyo kama ambavyo hatua zinaweza zikachukuliwa kwa huyu, ndivyo ambavyo zinachukuliwa kwa mwingine.
Okay.
Tukishakuwa na taasisi ambayo kuna watu ni special, hawawezi kubadilishwa, hawawezi kutolewa, hicho sio chama tena, inakuwa ni kamati ya harusi tu. Wote mnamsikiliza bwana harusi. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi, chama kinafanya maamuzi kwa yoyote wakati wowote kulingana na mahitaji ya wakati. Mahitaji ya wakati wa sasa tuliona tufanye hivyo. Kwa hiyo sidhani kama tunayo sababu ya kueleza kwa nini, kwa sababu hatukueleza kwa nini tumemweka na hatutowaeleza kwa nini tumemtoa. Isipokuwa nasisitiza kwamba kuteuliwa kwenye nafasi ya kukuongezea ziada katika sifa zako, wala kuondolewa kwenye nafasi hakupunguzi sifa zako. Kwa hiyo Jokate na ubora wake na uwezo wake umebaki pale pale kama alivyokuwa kabla hajawa mhamasishaji wa jumuiya yetu.
Okay. Alikuwa ni kaimu. Unajua mtu unapopewa nafasi ya kukaimu ni sawa sawa ni kwamba unafanyiwa majaribio. Mwisho wa siku unakuja kupimwa uwezo wako. Wewe ukimpima uwezo wake, wewe kama wewe, ulikuwa unamuona anafaa ile nafasi au hafai ile nafasi?
Napima watu wengi sana na ninasaidiwa na vikao kuniambia wanafaa ama hawafai. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho bado ninawapima, tupeane muda.
Lakini kama Jokate, tukizungumzia ile kwa wewe binafsi, ulionaje uwezo wake?
Simtizame Jokate tu ndani ya taasisi. Nina makatibu wa mikoa 32 na makatibu wa wilaya 100 na ushe. Nina wakuu wa idara zaidi ya 7. Kwa hiyo simtizami mtu mmoja. Mimi ni kiongozi naongoza taasisi ya waajiriwa zaidi ya 200 wako wanafanya kazi nchi nzima.
Okay.
Kwa hiyo ninapopima uwezo, napima uwezo wa watu wote. Na nafasi ile mmesikia iko wazi. Yawezekana amewekwa pembeni ili baadaye athibitishwe, maana alikuwa na kaimu tu.
Okay. Tetesi zinasema kwamba Jokate ameondolewa katika nafasi ile. Nafasi ile mna lengo la kumkabidhi Wema Sepetu. Tetesi hizo unazungumziaje?
Sidhani kama niko hapa kujibu tetesi.
Lakini lazima ni vitu ambavyo unaviona vinaendelea.
Haujawahi kuwa utamaduni wangu kujibu tetesi.
Okay, tunaendelea na maswali. Mtazamaji wa Kikangoni, Mheshimiwa Kheri James amekataa kulijibu hilo swali. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama Wema atairisi nafasi hiyo au vipi. Lakini anyway, kabla tuendelee na maswali mengine, Wema unaona anafaa au hafai ile nafasi?
Wema simjui. Wema namsoma kwenye magazeti kama watu wengine.
Lakini tuliona kama alijiunga tena na chama.
Kajiunga na chama, hajajiunga na umoja wa vijana.
Okay. Kwa hiyo kuna watu ambao wako ndani ya umoja wa vijana. Hapo swali zuri, ni jibu zuri umenipa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu inawezekana ni mwanachama wa CCM lakini sio umoja wa vijana.
Sio mwanachama wa umoja wa vijana.
Okay. Kwa hiyo yeye hayuko kwenye umoja wa vijana.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja hii nafasi kwake inaweza isimuhusu.
Sijui.
Tukizungumzia vigezo kama vigezo.
Kwa nini umuone Wema na usiwaone mamilioni ya vijana wa CCM ambao wanafanya vizuri kila engo?
Yes, ndo unajua ni tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Na tukataka kwamba uweze kulizungumzia ili kwamba
Ni jukwaa gani la kisiasa labda ambalo Wema amewahi kushiriki hata tumfikirie katika nafasi hiyo?
Okay.
Ni kazi gani za kisiasa ambazo tumemwona akizifanya hata tumfikirie katika hilo? Ni sifa gani za ziada ambazo anazo ambazo Jokate kazikosa yeye anazo mpaka tumfikirie kwenye nafasi hiyo? Tuliache hili, halina tija kwa wakati huu. Wakati tutazungumza.
Okay, mtazamaji wa Kikaangoni, kama ambavyo unaona Wema anapelea pelea katika vile vigezo ambavyo vinastahili. Unaweza
Sijasema anapelea. Sijasema anapelea.
Okay.
Ila si kwa tetesi zinazosemwa na uhalisia ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Lakini kama hapo hapo umesema tetesi na vitu kwamba kama tukisema Jokate wakati anapewa ile nafasi. Watu wengi wakati walijiuliza Nevia, kama maswali ambayo unajiuliza kwa sasa hivi kwa Wema Sepetu, kwamba Jokate aliweza kupewa ile nafasi. Watu wengi wakawa wanabaki kujiuliza majukwaa yapi ambayo wamemuona, sehemu zipi za siasa ambazo ameshiriki. Kwa hiyo wakawa wanabaki wanajiuliza uliza vitu kama hivyo.
Labda ungependa waendelee kujiuliza?
Hapana. Kwa hiyo huenda hiyo pia ikawa ni moja ya nafasi na ni sababu ambayo imesababisha yeye kuweza kuwekwa kando. Huenda ikawa hiyo ni moja ya sababu.
Sijui. Sijui kwa sasa. Nikipata jibu nitakujibu tu. Sijui kwa